What's good Tanzania, what's good everybody? Karibu sana kwenye exclusive interview na Rick Media. Leo niko na my brother Zombie S2kizzy, CEO kutoka Pluto Republic, na leo tunaenda kuzungumza mambo mengi sana. Of course kama unavyofahamu, tarehe 30 pale Kidimbwini kuna jambo lake. Amealika wasanii wengi sana, amefanya game almost miaka 6 sasa hivi, lakini kuwa pale on top ana miaka 4 fulani hivi ambayo unasema kwamba S2kizzy amepita kwenye phase zote za muziki, wale wa kwaito sijui ya mapiano kapita, muziki wa Nigeria kapita, kote huko kapita. Mimi naitwa Ricky by the way. My brother S2kizzy, uko fresh?
Yeah, niko poa.
Michakato vipi?
Fresh.
Hongera sana mzee, nimekuja hapa mageti kama 8 kufika nyumbani kwa Zombie.
Yeah, man. Yeah.
So far hongera sana S2kizzy kwa hii lifestyle. Ni lifestyle ambayo kila kijana anaiota kuwa nayo, na wewe umeweza kuiachieve, naweza nikasema ndani ya umri mdogo pia.
Yeah, thank you so much. Yeah, we still pushing, unajua tunapambana, so tunaji-inspire wenyewe kwa sababu end of the day this is business, this is lifestyle and ndo maisha yenye ambayo kila mtu nadhani kila mtu anataka maisha mazuri, so yeah.
Okay. Ulishawahi kuwaza siku moja kwamba katika umri huu nitaweza kufikia malengo haya, au mafanikio yamekuja kama surprise tu pia kwako, japokuwa ulikuwa unajipanga, lakini maybe ulitegemea kwamba kuona labda nikifika umri fulani ndio nitaweza kufika katika level fulani ya mafanikio?
Mimi najiona kabisa kwanza nimechelewa kwanza. Cha pili, kitu kingine naweza nikasema mimi napenda nifanye kitu kwa ukubwa toka way back since sijawa hivi, so hivi vitu vinavyotokea ni moja kati ya vitu ambavyo nashukuru Mungu kwa sababu vinatokea, lakini ndoto yangu ni kubwa zaidi ya hapa nilipo saizi.
Okay.
Kwa hiyo mafanikio yamekuja ambao unaona yamekuja kweli, lakini still bado tuna kazi kubwa ya kufanya, kwa sababu ukiangalia wenzetu wa Nigeria wanafanya vitu vikubwa zaidi kuliko sisi, so we had a lot to do, we had a long way to go, but yeah.
Okay. Sawa, tunazungumzia S2kizzy, usiku wa S2kizzy tarehe 30. Nini ambacho kilikuja kichwani kwako ukasema kwamba sasa hivi natakiwa ni vibe na wasanii ambao nimefanya nao kazi, lakini pia ni vibe na mashabiki wangu kwa pamoja? Wewe au uimbi kusema maofficial kwamba labda unaimba. Sawa. Nini ambacho kimekuja hiyo idea ya kusema kwamba now ni muda wa mimi kukaa na watu wangu wa karibu tukaenjoy kwa pamoja?
Mimi naweza nikasema tu ni idea ambayo imekaa ina biashara ndani yake, lakini pia kiukweli ni kwamba nishafanya kazi muda mrefu, miaka karibia 4, sio tu kufanya kazi, nimeanza kufanya production before, naweza nikasema since niko mdogo, ni mtu ambaye napenda music and stuff like that, lakini nimeamua kufanya saizi kwa sababu naona ni katika within these 4 years nimefanya vitu vingi vikubwa, yani mfululizo without any like kupumzika, kufanya nini, na tujakutanisha watu kwa muda mrefu. Nimekuwa nikikutanisha wasanii wengi kwenye ngoma, let's say collaboration kubwa nyingi, lakini hawajawahi kutana sehemu moja tuka celebrate wote. Mimi pia natamani kukutana na mashabiki zangu, natamani pia nifanye kitu kwa ajili ya culture ya muziki wetu, kutengeneza unit, kutengeneza peace, kutengeneza love between wasanii kwa wasanii na watu wote ambao wapo kwenye industry. So this is something ambayo nitamani kufanya na vitakuja vingi vingine. Najua ndo kuna kipindi nilitangazaga, nakumbuka album yangu ilikuwa nataka ihusishe vitu hivyo, lakini nimeona okay, let me start with this event, then vitu vingine vitakuja.
Okay.
Yeah.
Sawa, nani alikuwa msanii wa kwanza kumshirikisha hii?
Obviously nilianza mwenyewe na timu yangu, baadaye nikamshirikisha Diamond, nadhani akanishauri baadhi ya vitu, Jux, unajua Rayvanny, unajua ni watu ambao nilikuwa na Whozu. Whozu ni mmoja kati ya mtu ambaye pia alikuwa ananipa ideas nyingi sana. Ni mmoja kati ya familia yangu pia ambaye ananipa ideas nyingi sana. So yeah, naweza nikasema ni kitu ambacho nimependa kwa sababu response imekuwa kubwa kuliko ambavyo nilizania.
Okay.
Pia wasanii wametoa ushirikiano mkubwa. So yeah.
Sawa. So far ugumu ulikuwa wapi kwenye kuiarrange? Unajua kufikiria wazo ni jambo A, lakini kuiweka sasa katika njia ya kufanikiwa ni jambo B.
Yeah.
Ugumu ulikuwa wapi katika kupanga mkakati wa kuwa na party yako?
Kabisa. Ugumu ulikuwa mkubwa kwa sababu naweza nikasema kukusanya wasanii wote hawa katika sehemu moja ni kitu kigumu, kwa sababu kila mtu ana brand, kila mtu ana ratiba. Ugumu ulikuwa sana sana kwenye ratiba, kwa sababu hii tarehe mpaka napanga saizi nishapanga. Mimi nimeanza kutaka kufanya event since mwezi wa 3. Nilikuwa na postpone na postpone, lakini nikutafuta kipindi ambacho naweza nikapata wengi kwa wakati mmoja. Wote tukajumuika kwa wakati mmoja tukafurahi. Unajua? So ugumu ulikuwepo kwa sababu ndo vitu ambavyo naweza nikasema ndo kipindi ambacho Unakuta wasanii wengi wana shows, ngoma nyingi zimetoka, watu wengi wanaenda, wanatoka huku wanaenda huku wanaenda huku, kwa ilikuwa kuna ugumu, lakini end of the day wengi wame respect, wengi wameonyesha love, wameonyesha ni jinsi gani tuna ufamilia ukitoa tu biashara. Yeah, kwa hiyo
Okay. Sawa, na pengine kutakuwa kuna surprise, eh?
surprises nyingi sana. Watu wategemee kutakuwa na surprises nyingi sana. Performance itakuwa za tofauti sana. Nyimbo nyingi mpya zimetoka, nadhani hazijawahi performiwa. Kwa hiyo siku hiyo zitaperformiwa kwa mara ya kwanza. So yeah.
Nimeona ile list yako pale ni ndefu, nikawaza kama S2kizzy kalipa shilingi ngapi? Au la?
Mziki unahitaji investment. Kwa hiyo kama ni investment,
Umewalipa wasanii wote na nini kila kitu? Au ndo kwamba sikilizeni kama vile ninavyofanyaga kwenye kazi.
mimi na wasanii tuna makubaliano ambayo yamekaa kibiashara.
Okay.
Kwa hiyo makubaliano yetu kibiashara na ufamilia tumeamua kutengeneza kitu kimoja.
Sema sio poa mzee. Hiyo bahati ambayo umeipata naweza nikasema ni kubwa sana, kwa sababu kwa mtu kama Diamond kuthibitisha kwamba nitakuwepo, lakini pia amekusupport kupitia media yake ni kitu kikubwa sana.
Yeah. Yeah. Kabisa.
Wewe ni msanii, wewe ni icon pia kwenye muziki, lakini tunazidiana, tunasema hivyo, tunazidiana levels.
Sana. Yeah. Kabisa.
Pengine angesema sasa sikiliza Zombie, mimi siwezi kuja, nitakupata lava lava, lava lava mfano nini. Najua kuna ratiba zake pia hapo, kama kukubless swala kama hilo. Hongera sana kwa hilo by the way.
Thank you so much. Thank you so much.
Okay, sawa. Kuna hii nitakuuliza swali S2kizzy.
Yeah.
Umekuwa ukizungumzia sana kuhusiana na Pluto Republic.
Yeah.
Na last year ulikuwa na project ambazo ni kama give it back to society.
Yeah.
Ukaita watu kuja kufanya kuja kurekodi na nini na nini na ngoma zikatoka. Lakini sasa hivi ni kama tupo nusu na robo ya mwaka 2023. Kuna product yote ya Pluto imetoka mpaka sasa? Mipango iko vipi?
Zipo. Yeah, zipo zimetoka, lakini Pluto Republic mpaka sasa hivi kuna baadhi ya wasanii ambao tumewapa management nyingine wasimamie. Pluto Academy naweza nikasema, lakini Pluto Republic wasanii wake nadhani wanaanza kutoa nyimbo mwaka huu. Nilisema mwaka jana, mwakani wasanii wataanza kutoa nyimbo na wengi washamaliza EP zao, wapo tayari. Kwa hiyo naweza nikasema mwezi wa 10 tunaanza kuachia wasanii kutoka Pluto rasmi.
Okay.
Yeah.
Sawa, S2kizzy, niambie kitu gani ambacho kinafanya wimbo kuwa mzuri?
Vitu vingi sana vinafaa wimbo uwe mzuri. Obviously inaweza ikawa ni beat kwanza, melody, sound. Yaani wimbo kuwa mzuri unahusisha vitu vingi, kuanzia sound, melody, mashairi, vitu vyote vinahusisha wimbo, vibe ya nyimbo, collaboration ya msanii na msanii au msanii na producer, unajua vocal, yani ni vitu vingi. So
Kuna tofauti kati ya wimbo mzuri na hit song? Na kwa nini nyimbo nyingi nzuri wanasema good music ni ngumu kuzikuta kwenye ulimwengu wa hit song? Ni chache ambazo zinafanikiwa kuwa hit song. Unakuta ngoma kali.
mi nadhani watu wengi mziki mzuri wanautafsiri kama ni mziki ambao umechill, unaweza ukakaa ukasikiliza na familia na nani, lakini wengi wanatafsiri pia mziki, hit song ni nyimbo ambayo imefanya vizuri sana, haijalishi ni mziki wa aina gani, ila imefanya vizuri sana. So naweza nikasema unaweza ukatoka nyimbo direct ikawa hit song. Hit song ni nyimbo ambayo imefanya vizuri sana, ni nyimbo ambayo imehit watu wengi, ni nyimbo ambayo imehit yani everywhere, like it's everywhere. Lakini mziki mzuri unaweza ukawa ni mziki wowote ambao umeimbwa vizuri, umefanywa vizuri, umefanya nini, lakini usiwe hit song. Ndio tofauti yake. Kwa hiyo hit song ni inaenda mbali, ni ukubwa zaidi.
Okay. Okay.
Umeona? Lakini mziki mzuri ni mziki ambao unaweza ukawa ni mziki wowote lakini umekuwa arranged well, umeimbwa vizuri, umefanya nini, kila kitu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Skills gani ambazo mtu anatakiwa kuwa nazo akiwa na nia ya kutaka kuwa producer?
Cha kwanza lazima uwe na kipaji.
Production sio kitu cha kujifunza peke yake.
No, ukijifunza, kuna watu wanajifunza, lakini passion na ambition yako, kipaji kitakufanya ufanye vitu vikubwa zaidi. Unaweza ukajifunza sawa, lakini sasa kwa sababu mimi sijawahi jifunza, sijui ukijifunza unabidi ufanyeje, ila najua kwa sababu ni kitu ambacho kilikuja tu. Najua ni jinsi gani unaweza ku maintain kufanya vitu vizuri daily. Like inabidi uwe na respect na kazi yako, uwe na creativity, uwe updated kujua sound ambazo zinatoka kila siku, uwe unajifunza, ujue ni jinsi gani unaweza kubuni vitu vipya. So yeah.
Okay. Inaonekana kwamba baada ya miaka kadhaa kama tutaendelea na spidi hii tunaweza tukamuita S2kizzy ni GOAT.
Yeah. Yeah, I'm the god.
Kwangu mimi naweza nikasema, naweza nikakupa kijiti cha producer bora katika miaka hii ya hivi karibuni, kwa sababu ni producer ambaye umepita kwenye phases zote.
Yeah.
Sijui kama mwenyewe unalifahamu hili.
Na siku kutana naye nikakwambia pia
Yeah, nakumbuka.
umepita kwenye phase zote. Kuna kipindi ambacho kuna hip hop fulani hivi akina Country Boy ile wapi na nini, umepiga sana mle mchuchezi, umepiga sana zile. Tukahama tukaja ki Nigeria. Kila ngoma nasikia S2kizzy, S2kizzy, sound ya Nigeria. Kipindi kile Nigeria wamekuwa wamedominate kupitia aina fulani ya muziki wa tempo kubwa zile.
Yeah, for real.
Tukahama hapo, tumekuja kwenye mapiano.
Tupo nao pia.
Tuko nao na unafanya vizuri na mpaka sasa hivi.
Yeah, yani sisi kama ni kama simu tu, unachaji tu muda wote. So
Okay, lakini imekuwa ni vigumu kwa baadhi ya maproducer hapa Bongo kutransform katika vipindi hivi vyote. Unadhani kuna changamoto gani hapa kwa maproducer kwenye kushift? Labda sasa hivi unafanya muziki huu unafanya vizuri, anaweza kuadapt na anafanya vizuri na kupitia huo muziki. Wengi unakuta kwamba yule ni mkali wa hip hop.
mimi naweza nikasema ni watu tu kuamua kujitwist. Changamoto ni watu wanakuwa na stick pale pale. Pia exposure, ujue kusafiri pia kunasaidia kujifunza vitu vingi. Unajua, lakini pia game ya kibongo ya production inakatisha tamaa sana. Siwezi kuwalaumu ma producer. Wengi wanaona kama nimeshafanya vitu vingi vina hit, maybe labda sipati maslahi vile ninavyotaka, kwa sababu ya mikakati mibovu labda iliyotengenezwa au nini. Lakini end of the day ni kwamba sijajua wengi shida inakuwa nini, lakini mimi ninachojua ni kwamba cha msingi watu inabidi wawe updated, wajaribu kujua kitu gani kinakuja, kujifunza pia hata kwa maproducer wadogo, kusikiliza sound za wenzetu. Yeah.
Okay. Sawa, upande wako mtu ukisikia mtu anasema huyu amekopi wimbo, huwa akili kwako kama producer sasa huwa ina come up na jibu gani?
Okay. Kukopi wimbo inategemea na amekopi melody, amekopi mashairi, amekopi kitu gani ambacho kimekopiwa, inategemea. So kukopi, watu wanasema tu amekopi wimbo, lakini hawaendi exactly kwenye kakopi kitu gani, kwa sababu kwenye kukopi ni kuiga kitu fulani ukakifanya wewe. So kaiga kitu gani kukifanya wewe,
Inakubalika kimuziki?
inategemeana umeichukua vipi. Kwa mfano Burna Boy anaweza kawa labda amechukua njia ambayo ameimba let's say Angelique Kidjo au Fela Kuti way back, akaimba the same way au akaimba the same way. Inategemeana ameimba kwa misingi gani, ameimba kwa sababu gani, ana target gani. Kwa hiyo muziki ni biashara mwisho wa siku. Huwezi tu kastiki kusema unajua kabisa let's say amapiano zinaanza hivi, ngoja nisipige hivi, nianze hivi. Unaweza ukafanya ikawa kala, lakini kumbe kuna namna ungefanya pia ingekuwa kitu kizuri.
Unadhani wasanii wa Bongo wanafuata hizo protocol zote? Wewe mtu ambaye uko chini unasimamia na ile lebo kubwa sana ya Marekani, si ndio? Ambayo inasimamia muziki wako. Wasanii wa Bongo wanafuata hizo protocol za kuhusu masuala ya sampling, sijui kuchukua melody sio wimbo fulani.
Wanasimamia wengine, wengine hawasimamii, lakini wengi wao nadhani hawasimamii sana, lakini ishakuwa kawaida Bongo.
Okay. Sesheni zako na wasanii huwa zina utofauti kutokana na ukubwa wa msanii?
No, session zangu zote ziko sawa. Okay.
Sawa. Wakati wanazungumzia issue ya kukopi, sijui Diamond amekutana hiyo issue. Tunamtaja kwa sababu ni icon. Mwingine anaweza akafanya hivyo lakini sionekane, lakini kwa sababu kafanya yeye inaonekana hivyo. Lakini behind those unakuta kuna S2kizzy as a producer.
Yeah.
Kwa tuhuma ambazo ziko nje, naamini huwa zinaanzia studio kwanza. Yaani wewe mwenyewe ukipiga unajua kabisa hapa mzee wangu kuna njia fulani tumepita. Au yeye akiwa na rekodi anakuambia hapa kuna njia fulani ambazo tumepita. Unadhani mashabiki wanavyo comment kwamba Diamond anaiba nyimbo za watu huwa ni sawa kitaalamu
Sio sawa kwa sababu haibi nyimbo. Hajawahi iba nyimbo ya mtu obviously, kwa sababu Diamond ana nyimbo zaidi kwenye katalogi yake, ana nyimbo zaidi ya 100.
ambazo hazijatoka hizo?
Sio ambazo zimetoka tuseme, ashazitoa nyimbo kibao, kashafanya vitu vingi, lakini wanaenda kutafuta let's say nyimbo 4, kwa sababu hizo zimewekwa nyimbo kama 4 ambazo zijatoka kipindi kimoja, zimetoka like mwaka 2000 na mingine miaka mitatu iliyopita, 19, nyingine 20, nyingine 22, nyingine 21, nyingine mwaka huu.
Okay.
Anazitengenezea mazingira kama kila nyimbo anayotoa anakuwaga na chop. No, sometimes music is about what is going on right now, like what people really want that time. Naelewa? Kuna kipindi unakuta kuna watu wanahitaji, umetoa nyimbo nyingine lakini kuna watu wanahitaji kitu cha aina fulani. So mtu kuwa inspired na kitu fulani kusema okay, nafanya kitu fulani kama cha mtu fulani. Sio kwamba exactly anaimba kama cover kile alichoimba. No, anaweza akaipenda melody moja akaitumia. Hata kwenye beat ni the same same. Unaweza ukakuta beat ni ya sasa hivi lakini na kionjo cha nyimbo ya zamani.
Wameweka, wametumia, wamefanya kama nini, watu wanatumia fresh.
Okay.
Haileti shida. Ila sasa inavyokujaga Bongo watu walivyo ni kwamba kwa sababu wanafanya wasanii wa Tanzania wanachukulia kama umeiga umefanya, lakini Drake ashakutana na hiyo issue nyimbo zaidi ya 10. Drake umechukua njia kama ya huyu. Mara Drake kachukua vitu vya extension sijui nini. Lakini ni mtu anaweza kapenda kitu akafanya kama hicho. Sio mbaya, kwa sababu nitakupa mfano nyimbo ya Gidi, wamesema Gidi kachukua kipande cha Wizkid. Diamond kakiimba exactly kama Wizkid alivyoimba. That means kwamba amechukua, angeamua kukiiba maana yake angesema hiki kipande ni kakiimba kuwa remind watu like kuna kipande na kutumia kipande hiki kufikisha kitu kwa staili. Sio mbaya, ina depend wewe umekitumia kwa staili gani.
Okay.
Yeah.
Sawa, umekuwa ukionesha DM za wasanii wakubwa sana
Yeah.
wakihitaji kufanya kazi na wewe. S2kizzy ili atambulike, anatambulika na kazi yake ya production, lakini pia kuna nyimbo, yani ngoma zako zinavyo hit the same ambavyo wewe pia unakuwa mkubwa.
Yeah. Yeah.
Kwa nini tunaiona DM ya msanii kwenda kwa producer, hatuioni DM ya msanii kwenda kwa msanii ambaye kaimba husika na hizi kuhitaji hizi collaboration? Unadhani biti zako kuna muda zinakuwa bora zaidi kuliko unacho deliver wasanii wa Tanzania kiasi cha kwamba wanashindwa kupata hizi contact ambazo wewe unakutana nazo?
Sasa inapokuwa hiyo kwa mfano mpando hapo kwenye upande wa production, mtu kwanza, mfano msanii akienda kusikiza nyimbo anaweza kampenda msanii, lakini kufanya collab ni issue nyingine. Lakini producer kwa sababu anafanya biashara.
Wale ni wasanii wakubwa, unajua pia.
Yeah, lakini kwa sababu anafanya biashara, producer ni rahisi kumhit like nimependa sound ya hii beat, nataka kufanya kitu kama hiki. Inakuwa rahisi kumhit, lakini kumhit msanii moja kwa moja inamaanisha huyo msanii inabidi ajue anafanya na huyo msanii nyimbo ya aina gani. Collaboration sometimes inatakiwa kwanza muwe washikaji, sio kama beat. Beat mtu anaweza akakutumia hata usijuane naye na mkafanya nyimbo na ikawa nzuri. Kwenye collaboration ya wasanii wenyewe kwa wasanii lazima kuna biashara iongelewe, kwa sababu wanaimba, wanaenda kufanya vitu vingine vingi, inabidi wa shoot video wafanye nini, lakini sidhani kama kwenye kila video lazima awepo producer.
Okay, kuna muda huo unatumia wewe, mfano unatengeneza beat, unaona kabisa hapa Swahili inakaa.
Yeah.
Unamtumia wewe moja kwa moja kwamba bwana bro, cheki, au unasubiri kwamba ile sikiza mpaka waje?
Yeah, na yeah, nafanyaga hivyo. No, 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 natumaga. Ndio maana sometimes napostigi beat nani Insta story, watu wanaziona, wengine wana comment, wengine nini.
Haitafsiri kama ni njia ya kujishusha.
Amna, no, ni biashara. Ni kama kutengeneza kujiongeza au kutengeneza mazingira kuuza bidhaa sehemu fulani. Yeah.
Kuna kipindi S2kizzy ilikuwa ni rumors tu. Unajua eh? Ni kama maproducer wenzako kama walikuwa nakubeza, ni kweli?
Yeah, nishakutana nayo.
Kwamba dogo unazingua. Yaani kama mtu alikuwa aone S2kizzy baada ya miaka miwili atakuja kuwa nani?
Yeah.
Sasa hivi wale najua walikuwa wanajua kwa majina, ni najua kwamba jamaa anakupuuza, unajua zile. Sasa hivi lifestyle yenu jinsi ilivyo iko vipi?
Nishakutana nazo sana. Nilichokuwa nakitengeneza naweza nikasema nilikuwa natengeneza legacy ambayo sasa hivi inawafanya wengi wapite mule mule. Let's say kipindi mimi nafanya hata zile photoshoot zangu za aina fulani ya pictures and theme ya accounts, watu wengi walikuwa wanaona like, oh, huyu anafanya vitu kama anajifanya hivi, anajifanya. Ilikuwepo anajifanya nyingi, like unajidai unataka anajikuta nani.
Anajikuta nani wale?
Lakini kumbe generation imebadilika. Ndio maana wanaona vitu vingi vinakuwa tofauti. Mimi napenda kuanzisha vitu vingi sana vipi. Saizi unaona mimi na maproducer wengi ambao pia nimewatoa, wakina Troni, wakina nani, wakina nani, vitu vipya, branding ya producer, branding ya kufanya kazi, biashara. Mimi ndo mtu pekee niliwahi kufika nikatangaza like nafanya kazi kwa bei fulani, nafanya kazi kwa shilingi ngapi, nafanya nini, ili tu hata mtu nje aone kwamba, lakini mwanzo watu walikuwa wanaona kama it's not possible. Like right now wanaona kumbe okay, kumbe ilikuwa ni long way, long term impact.
Umefanya kazi na wasanii wa nje, lakini sasa hivi tunaona S2kizzy kwa mwaka huu umekuwa na mafanikio makubwa, mafanikio ya kuonekana, namaanisha lifestyle yako imebadilika, una gari hili, mara nyumba unayokaa na kila kitu kinabadilika.
Yeah.
Kwa muda mfupi ambao umefanya kazi na wasanii wa nje na wasanii wa ndani, ni kwamba wasanii wa nje na mafanikio makubwa sana kwenye malipo yao ni makubwa sana kulinganisha na wasanii wa ndani.
No, lakini inategemeana, lakini obvious wasanii wa nje huwezi leo hii ukafananisha let's say msanii wa Tanzania na msanii kama Jay-Z let's say. Huwezi kufananisha let's say na msanii. Kuna wasanii wa Tanzania wachache, kibaki nakuja wa Tanzania wanaoweza kufanya vitu vikubwa ni wachache, ambao wanafanya vizuri hata nje ni wachache. Na biashara ya muziki ilivyo, ninavyotoa nyimbo mimi ili nipate mafanikio inabidi kazi yangu iwe bora duniani, sio tu Tanzania.
Territory ya Tanzania na nje. Kwa maana hiyo wenzetu wale wamepata bahati ya kwamba ukifanya naye kazi inaweza kusikika worldwide. Kwa hata mauzo ya nyimbo yanakuwa makubwa zaidi na zaidi na zaidi.
Okay. Sawa, S2kizzy. Mimi I hope nimefurahi pia kupata time yako hii.
Yeah.
Ya chochote cha mwisho cha kuambia watu kuelekea usiku wako.
Tarehe 30 tunakutana kesho kutwa, by the way, Jumapili. Jumapili tunakutana Kidimbwi kwenye Zombie Night. Kutakuwa na surprises kibao, kutakuwa na vitu vingi vya tofauti, kutakuwa na mambo mengi.
Yeah.
And after this one kutakuwa na mambo mengine makubwa. By the way, my album is done and itakutanisha wasanii kama ilivyokutanisha hivi wengi, collab nyingi unexpected. Kwa hiyo watu wawe tayari, tunaendelea, we still pushing kwa sababu tuna vitu vingi sana vya kufanya. So watu waendelee kusupport kwa sababu it's about time.
Hili nilikuwa nimelisahau hili. Juzi ALIKIBA alisema kwamba una producer wako wengi wanafanya vizuri kina S2kizzy, alikumention pia. Lakini project ya S2kizzy na ALIKIBA tuje kuiona. Yaani hatujawahi kuona mwisho ku hook up sema tufanye kitu.
Zitakuja. Yeah, tushakutana. Tushakutana sana na ALIKIBA.
Na kuplan kufanya kazi.
Yeah, tushaifanya hadi kazi. Nyingine hazijatoka. So yeah.
Okay. Unadhani kuna ugumu sometimes ukaribu wako na familia WCB, kuna baadhi ya watu kufanya kazi?
Yeah. Namna. No, mimi no, mimi Harmonize na kazi zake tayari shafanya naye, ashazitoa nyingine, nishafanya naye, zipo hazijatoka.
Let's say kama Harmonize, sijui ALIKIBA mwenyewe na wengine.
Mimi sio producer ambaye nimefungiwa, wala hakuna siku kuna msanii amenifuata usifanye kazi na fulani. No. Mimi ni businessman, nafanya kazi na msanii yoyote yoyote yule duniani. As long as tuna terms nzuri za biashara. We can do it anybody.
Sema nyumba kubwa sana S2kizzy hii.
Na
Tumekuja hapa fuko peke yako ba.
but
Shemeji vipi? Nyumba kubwa mzee wangu ye.
shemeji nadhani atapatikana Jumapili.
Jumapili exclusive.
Exclusive. Jamani, nyumba kubwa sana nakaa mwenyewe by the way. Jumapili tukutane Kidimbwi ili niangalie nani atakuwa shemeji yenu.
Au midoli mingi sana.
Yeah. Midoli mingi sana. By the way,
Wana majina?
ndatoa brand yangu ya midoli.
Wana majina wa midoli?
Ya huyu anaitwa Toxic.
Toxi.
Yeah, Toxic. You know, Toxic. So ndatoa brand yangu ya midoli kuanzia t-shirt, miwani, speaker, vitu kibao. So watu wasione tu kwamba midoli midoli, no, this is something ambayo na build up kwa ajili ya baadaye. So ipo mingi tu.
Iko mingapi midoli? Mpaka sasa hivi ulikuwa nao ndani kwako.
Ipo mingi sana. Ndani kwangu na midoli zaidi ya 8.
Shukrani sana bro kwa muda wako.
Salute, salute sana. One love.
Bwana, mimi naitwa Ricky, nilikuwa na S2kizzy tarehe 30 Kidimbwini pale, tutakuwepo pale kuhakikisha kwamba tuna party, wasanii ni wengi, list ni kubwa sana. Cha kufanya unaweza kusogea pia pale na wewe enjoy na familia ya S2kizzy. Behind the camera naitwa Director Benny. Bye bye.